Ndugu zangu, kwa mfano mtu aliyekuwa akilipwa mishahara hewa na posho za watumishi hewa hawezi akafurahia hatua tulizozichukua. Zile bilioni 381 zilikuwa zinaenda kwa watu, hawezi akafurahia hatua tulizozichukua. Na ndio hao utawakuta wanapiga kelele, maisha magumu. Sasa kama mshahara mnapata, maisha magumu yako wapi wewe? Na tunatoa wakati, maana yake palikuwa na kitu fulani kilichokuwa kimefichika, hela zimepotea mfukoni. Maana yake alikuwa amezoea kupewa hela za bure za namna hii. Kwani nani hajui? Hapa Dar es Salaam, mstahiki Meya, unafahamu apartment zilikuwa zimepangishwa nyingi tu, sasa zimeshuka bei, zimeshuka bei. Vijana wenye hela za ovyo ovyo, ulikuwa unakuta mtu ana washikaji hata 10, hana tatizo kwa sababu fedha anayo ya kuwatunza. Ni ukweli, nani hajui? Palikuwa na viti vya kulipiwa, anasema hiki kiti changu kwenye baa hakuna mtu kukaa, kinalipiwa au milioni moja moja kila mwezi. Watu walikuwa wanafanya kufuru. Sasa wa namna hiyo akikosa hela hizi lazima atasema hela zimepotea, lazima. Huwezi ukategemea mtu aliyekuwa amezoea kusafiri nje kila wiki afurahie hatua tunazozichukua. Watu walikuwa wanapishana, wanabadilishana nguo na mabegi airport. Nawaambia ukweli ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Watu walifikia kwenye bodi fulani, ninyi kule hamjui kule, huku mimi najua. Wanaamua kwenda kufanya board meeting, hawakai Tanzania, wanaenda Dubai. Wapo na machifu executive wa namna hiyo wapo, na wakishaenda kule, ile board member wale wanakuja wanakaa, wanampandisha mshahara kwa mwezi mpaka milioni 40. Mshahara wangu mimi ni milioni 9. Naeleza ukweli. Nikasema hizi lazima tuzikate. Wao wamesomaje hawa? Anayetaka kufanya kazi afanye, ambaye hataki aondoke. Tumezikata mwisho 15 milioni. Akiona hawezi aondoke. Wako wangapi hapa wa kufanya kazi hizo? Wengi tu, na wako committed. Issue si kuwa profesa, issue ni commitment ya moyo wako wa kufanya kazi. Kwa hiyo hao usitegemee watafurahi.